Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki yangu na kusalimu mahala popote pale ulipo. Huenda uko umeketi ukiwa katika bara la Ulaya au bara la Afrika. Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye unaendelea kusubscribe katika channel hii, ambapo kumbuka kuna channel mbili. Channel nyingine inaitwa Nuru katika Giza, ambayo hiyo bado hatujaanza kuitumia vizuri, kwa sababu hiyo italenga tu mahubiri, haitachanganyikana na masuala ya mengine au nyimbo na vitu mbalimbali. Kwa ubarikiwe wewe ambaye umeendelea kualika marafiki wa subscribe katika channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo napenda tu nijitambulishe kwako, huenda ni kwa mara ya kwanza kuweza kuingia katika channel hii. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, ni mtumishi wa Mungu, niko hapa katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu akubariki. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Siku ya leo, kabla tujaenda katika somo letu la siku ya leo, ninalo somo fupi tu ambalo nataka tushare pamoja na wewe ambaye unainitazama. Nataka funika macho yako tupate kuomba. Asante Mungu kwa majira haya ya sasa hivi ambayo umeyaruhusu mimi na msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ambaye anitazama hapo. Inawezekana ni yule mama amekata tamaa, baba amekata tamaa, kijana. Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu aliyeshuka kipindi cha Pentekoste, ruhusu apate kushuka tukapate kunena na kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, ukatutoe na kutupa ufahamu katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Siku ya leo ninalo somo linalosema, kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Rafiki yangu, mahala ulipo, huenda umekuwa ni mtu wa maombi, na ni kila mtu anatamani ajibiwe katika maombi, anatamani ajibiwe katika maombi. Unajua, kila mtu ana imani, kila mtu ana imani ama ana namna ambavyo anavyoabudu, na katika kuabudu manake kuna maombi. Kwa uweze kuabudu pasipokuwa na maombi. Kwa hiyo hata kama unaabudu mti lazima uwe ni mtu wa maombi, manake unamuomba huyo ambaye ndiyo Mungu wako akupe majibu. Kwa kuna watu wameweka imani kwa njia ya kuabudu miti, na miti hiyo ambayo labda imeachwa na wazee wa kale, watu wanaenda pale wanafanya maombi, yani mitambiko. Kwa hiyo wanatarajia pale wapate kujibiwa katika hiyo miti ama ile miti ambayo imeachwa na wazee walipokuwa wanafanya mitambiko. Kuna wengine wanaabudu wanyama, kuna wengine wanaabudu nyoka na wanawafanya kuwa kama Mungu wao. Lakini kila imani ya mtu maana yake ni lazima anapomwendea huwa anatarajia kuomba na apokee majibu. Sasa hapa ninazungumza juu ya maombi ya watu ambao wanamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wanapomwabudu maana yake ni kwamba wanakuwa na mahitaji yao, wanampelekea. Wengine wanampelekea kwa kujinyima, kwa kufunga na kuomba, lakini pia wengine wanampelekea katika haja zao za mara kwa mara. Wameweka desturi za kuomba asubuhi, mchana na jioni, kama ilivyokuwa kwa Danieli, alikuwa anafunga, alikuwa anaomba mchana, usiku na jioni. Kwa hivyo kila mmoja huwa anaenda kumwendea Bwana na kumweleza mahitaji yake kwa kadri jinsi ambavyo anavyojisikia. Lakini kawaida ya mtu yeyote anayeabudu Mungu huwa anatarajia majibu, lazima apokee majibu. Kwa hiyo hapa nazungumza na mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye analia, anaomboleza, anamwomba Mungu masaa 24 kila siku. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unayenitazama, unapoona na kufuatilia somo hili, ujue ya kwamba litakusaidia sana. Inawezekana umepiga maombi, inawezekana umefanya maombi, inawezekana umelia na kuomboleza, inawezekana siku zote unamwomba Mungu lakini majibu yako hauyapokei. Sasa kwa nini unaomba lakini majibu yako hayapokelewi? Ni nini ambacho kilichopo? Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba ipo sababu ambayo moja tu kubwa inayosababisha sisi wanadamu tunapomwendea Yesu Kristo kumwomba mahitaji yetu apate kujibu, inayosababisha ni kitu kimoja tu. Jambo la kwanza ambalo linatajwa katika Biblia ni kitu kinaitwa uovu katika maandiko matakatifu. Katika Isaya 59 na ule mstari wa kwanza, Biblia inazungumza maneno haya.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kutuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Mstari wa 3, kwa maana mikono kwa uovu midomo yenu imenena anasema mstari wa 3, sorry, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona uovu. Hakuna anayedai haki kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Kwa hiyo tukomee hapo. Biblia inazungumzia juu ya watu ambao wanahisi kuwa Mungu huwa hasikii, na wengine wameomba muda mrefu, lakini imefikia hatua maombi yao hayajapokelewa, yani hayajajibiwa kabisa. Wanaona kana kwamba Mungu Bwana kuna mahala pengine huenda huwaga anapungua. Umeendelea vizuri, na ndio maana kuna watu huwa wanabadilisha mfumo wa kutafuta majibu. Kwa wanapoona muda umekuwa ni mrefu sana wa maombi yao bila kujibiwa, bila matokeo, basi hubadilisha matokeo, maanake huwaga wanakwenda kutafuta njia nyingine kwa waganga. Lakini andiko linasema hapa neno linazungumza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa. Kwa hiyo rafiki yangu, mkono wa Mungu huwa hauwezi kushindwa kufika mahala popote pale. Lazima mahala popote ambapo naona wewe hapaingiliki, hapawezekani, imeshindikana, mahala popote kwa waganga na sehemu mbalimbali, kwa watu ambao wanamjua Mungu, napo umewapelekea shida zao, shida zako, lakini haukuweza kutatua tatizo hilo. Nataka nikwambie rafiki yangu kwamba usibadilishe mtazamo, endelea kumtazama huyu Mungu, endelea kumwomba. Kwa sababu gani? Yeye anasema mkono wake haukujapungua wala usiweze kukuokoa. Yaani mkono wa Mungu hauwezi kuzuilika mahala popote. Uweza wa Mungu hauwezi kuzuilika katika jaribu lolote lile unalopitia, kwamba Mungu asiweze kunyofoa hapo ulipo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu usiilinganishe kama nguvu ya kibinadamu. Nguvu ya Mungu usiilinganishe kama nguvu ya miungu fulani. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kufanya njia pasipokuwa na njia. Mahala popote pale anabadilisha mazingira, majira. Haijalishi ya kwamba mahala ambapo lipo pamekuwepo na historia ya kwamba watu wanapopita katika majaribu kama hayo huwa ni vigumu, wengine huwaga hawezi kufaulu. Kwa hiyo wewe umepita hapo ukiwa kama mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba usiweke psychology ya kwamba watu wanapopita katika jaribu kama hili, katika ugonjwa kama huu, kwamba mimi Mungu hataweza kuniokoa, hataweza kunisaidia, maana hapa ni pagumu sana. Sikiliza, Biblia inaeleza mkono wa Mungu sio mfupi wala usiweze kukuokoa. Yaani uweza wa Mungu haujapungua. Uwezo wa Mungu sio mdogo. Uwezo wa Mungu sio wa kulinganisha katika jaribu unalopitia. Lakini ni nini basi ambacho kinachoonyesha kana kwamba Mungu hajafika katika kuhudumia kwenye tatizo lako, hajafika kukujibu katika maombi yako, hajafika kukutoa katika changamoto unayopitia? Changamoto ni kitu gani? Kitu kilichopo nazungumzia uovu, bali uovu wenu umewafarakanisha ninyi na Mungu, umewafarakanisha ninyi na Mungu. Na ndio maana kwamba tunaomba lakini hatupokei. Maana yake ni nini? Kuna mahala ambapo maombi yetu yanaonekana ni makelele mbele za Bwana, yanaonekana ni makelele kabisa. Inawezekana tunaomba usiku na mchana, lakini kuna mahala tunaonekana ni makelele. Kwa kinachozuia Mungu asiende kufanya mabadiliko kwenye changamoto zako unazozipitia ni kuna mahala hujakaa sawa na Mungu, kuna mahala haujakutana vizuri na Mungu, kuna mahala hujajitakasa, kuna mahala haujajisafisha. Na ndio maana Musa anaambiwa vua viatu. Musa alipokuwa pale amefika, ametoka mahala fulani, alipofika katika eneo takatifu, Mungu akamwambia Musa, yani Musa akasikia sauti akamwambia, Mungu anamwambia Musa, vua viatu, mara mahala ulipo ni mahala patakatifu. Kwa kumbe tunapomwendea Mungu tujue ya kwamba ni Mungu mtakatifu, na Mungu kinachomzuia kwetu sisi asiweze kufanya communication ya maisha yetu yaweze kuwa na level kubwa. Mungu kinachomzuia kwenye maisha yetu kinampa ugumu ni ile dhambi ambayo iliyoko ndani yetu, uovu ambao tumeukatalia, uovu ambao tunauficha na kuhesabu kwamba ni mdogo. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa na ndogo. Huenda kuna dhambi fulani ambayo wewe umeichukulia ni ya kawaida, lakini Biblia inazungumzaje? Inazungumza kwamba mtu akishika sheria moja lakini akajikwaa juu ya sheria akashika sheria zote lakini akajikwaa juu ya sheria moja, sheria moja ambayo Mungu amezuia watu wasifanye, alafu ukashika sheria zote lakini ukajikwaa juu ya moja, alafu hiyo moja haukuichukulia uzito, labda umenena uongo, labda umetamani, lakini hukuichukulia kwa sababu labda sio dhambi maarufu sana zinazotendwa na watu na kuonekana kuwa ni dhambi katika akili za kibinadamu. Kwa hiyo na wewe ukachukua katika ile hali kwamba ni dhambi ya kawaida, kwa hiyo ukaichukulia kawaida na ukaingia katika maombi, ukaingia katika hali fulani fulani, au huenda katika mahala fulani moyoni mwako umeghadhibika, haujatengeneza la rafiki yako. Wakati ambapo unaingia katika maombi, haujafanya maombi ya toba, haujafanya kutubu, ndio ukamwendea huyo Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho huenda wewe na mke wako haujatengeneza sawasawa, huenda wewe na mume wako hujatengeneza sawasawa, huenda wewe na rafiki yako hujatengeneza sawasawa, huenda wewe na mtoto wako hujakaa sawasawa, alafu unalazimisha mbele za Bwana kwamba Mungu akushughulikie tatizo lako, Mungu aonekane katika maisha yako, Mungu akakuokoe katika shida fulani. Lakini kumbe kuna dhambi, kuna uovu mahala fulani ambao Mungu anapotaka kuja kwako anaona kabisa kwamba bado kuna mlima unamzuia, yani uovu. Yani kinachomzuia Mungu sio changamoto, kinachomzuia Mungu sio jaribu lako, kinachomzuia Mungu ni uovu ulioko ndani yako. Kinachomzuia Mungu hakuna kitu kingine, kushughulika na matatizo tuliyonayo. Kinachozuia Mungu asishughulike na matatizo yetu, kinachomzuia Mungu asishughulike na changamoto zetu ni uovu ulioko ndani yetu. Na sisi kama wanadamu wa nyakati za leo tumechambua dhambi ndogo ndogo na kuziona kwamba ni za kawaida kibinadamu, ni kutokana na mtazamo wetu, lakini hakuna dhambi kubwa na ndogo, na ndizo hizo ambazo zinazuia tusiweze kusogea kwenda mahala fulani, zinazuia Mungu asiweze kushughulikia mambo yetu. Na ndipo sasa inafikiaga stage mpaka labda unakuta una uovu ndani yako, inafikia hatua tu Mungu anaona tu kwamba aitumie ile neema yake, japokuwa inafikiaga stage, kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwamba kujitokeza Mungu kwenye maisha yako ukiwa hivyo ulivyo. Unaelewa kabisa kwamba wewe hiki ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni kitu gani, alafu bado una force kwenda mbele za Bwana. Kwa hiyo kama unaelewa kwamba hiki Mungu alikizuia, hiki Mungu alikizuia, lakini nilikitenda na hujakitubia na unataka kwenda mbele za Bwana, unamwambia akutendee jambo fulani. Kwa rafiki yangu hapo ndipo kuna changamoto. Na ninazungumza na mtu sasa, huenda amekuwa analia muda mrefu, huenda unalia kila muda, huenda unaomboleza kila muda, unamlilia Mungu, Mungu nifungulie hiki, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe kazi, Mungu nipe biashara fulani, Mungu nitoe kwenye changamoto, Mungu niinue shuleni, Mungu niinue kwenye ofisi yangu, Mungu nibadilishe maisha yangu. Lakini Mungu kana kwamba amenyamaza, na mwisho siku unaanza kama kukata tamaa na kuona kwamba Mungu huenda labda anasaidiwa. Na ndio maana watu wengi wanapofikia stage kama hii wanatafuta njia shortcut. Watu wanaenda moja kwa moja kwenye maombi ya kutafuta vitamba ambatanishi, yani maombi yale ya shortcut ambayo si ya kimungu. Wanaenda kuambatanisha kwamba labda Mungu atasikia nikiambatanisha mafuta ya upako, kama manabii wanavyowadanganya watu kwamba labda sasa ili kusudi Mungu anijibu kwa haraka lazima nichukue yale, niende kwa nabii fulani nikapewe mafuta fulani, afu yale mafuta nikishaomba kupitia mafuta ili tatizo langu Mungu analijibu kwa haraka haraka. Kwamba ina maana Mungu ili kusudi ajibu maombi yako, inakuwa sasa imani yako kwamba Mungu lazima apitie katika mafuta ndipo Mungu ajibu, kwa sababu wengi saikolojia yao na uongo wa shetani umedanganywa hivyo. Kwa hiyo Mungu anamfanya sasa kwamba ili amjibu Mungu kwa haraka haraka kwamba yale mafuta yana utukufu zaidi, Yana utukufu zaidi, kwamba ili Mungu yani aone dhambi zako ni za kawaida tu au uovu wako ni wa kawaida tu. Kwa hiyo lazima apitie kwenye yale mafuta. Kwa hiyo hata kama una dhambi, una uovu, una nini, kwa hiyo lazima unakwenda wapi? Unakwenda kwenye kupewa yale mafuta. Na kama na watu wanavyodanganya, kwa sababu kule hawafundishwi kanuni ya Mungu kujibu kwenye mahitaji yetu, hawafundishwi namna ya kumcha Mungu katika ukweli. Kwa hiyo automatically mtu anaenda kuaminishwa tu kwamba haijalishi ni nini, hawafundishwi maana ya utakatifu mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba anaambiwa kwamba haya mafuta, haya maji, hiki kitambaa, ukiomba chochote kile kupitia hiki, moja kwa moja unapokea. Rafiki yangu, nataka nikwambie, Mungu anazuiliwa katika maisha yetu asifanye kazi ama asitujibu ama asitokee katika maisha yetu. Ni jambo moja tu, ni ule uovu. Dhambi zetu zimetufarakanisha, zimetufarakanisha sisi na Mungu. Uovu wetu umetufarakanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie, Mungu anachoshindwa kufanya kazi kwenye maisha yetu, kushuka mara moja, kufanya tu unapoomba dakika moja, Mungu anateremka mara moja. Sikiliza nikwambie, sio kwamba Mungu asikii, Mungu anasikia, ila anashindwa, anaona kama sasa unampigia kelele, kwa sababu kinachozuia pale, unang'ang'aniza upokee baraka, unang'ang'aniza upokee kitu fulani, lakini kuna kitu kimeblock pale. Ina maana ni sehemu ambapo ndipo sehemu ambapo Mungu hupenyeza baraka zake. Ni kama kuna tundu fulani ambalo Mungu tu huwa analitumia hilo hilo moja kwenye kila aina ya baraka ya mtu. Akitazama kama pako wazi, maanake Mungu saa hiyo hiyo, nataka nikwambie, ukiwa tayari, na ndio maana unaambiwa kwamba kabla hujaenda mbele za Bwana, ujue kwamba unayemwendea ni mtakatifu, anahitaji utakatifu katika maisha yetu. Na ndio maana mtu hata nakushauri kwamba unapotaka kwenda kufunga, jitahidi sana. Cha kwanza katika kuanza kufunga, unahitaji baraka Mungu ashuke katika maisha yako. Cha kwanza, jitahidi sana, omba toba kwanza. Omba kwanza ule mfungo wako, omba toba kwanza, kwanza ukubalike. Toba, jitakase kwanza, jitakase, omba kwanza msamaha. Na ndio maana Biblia inasema, inafundisha katika maombi, Yesu alipokuwa na wanafunzi akamwambia, mkitaka kuomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yote. Kuna mahala anazungumzia katika ile sala kwamba utusamee makosa yetu kama nasi tuwasamehavyo. Kwa hiyo kumbe, ina maana kama hujasamehe, kama hujaitubia dhambi fulani, kama hujatenda jambo fulani ambalo lenye kuondoa uovu, maanake utusamehe makosa yetu. Mungu hawezi kukusamehe makosa yako kabla hujasamehe wengine. Maanake kwa tafsiri nyingine, Mungu hawezi kukupa baraka kama umeshikilia kuna kitu ambacho kina uovu ndani yake. Mungu hawezi kuachilia baraka kwako. Kwa hiyo lazima cha kwanza tunapomwendea Bwana, ili iwe rahisi Mungu kushuka na kushughulika na shida zetu, kushuka na kushughulika na maombi yetu, kushuka na kutelemka. Asilimia kubwa Mungu anapoona kwamba huyu mtu mlango wa kupitisha baraka zangu kwake, mlango wa kumjibu kwenye maisha yake umefunguka, uko wazi, ni mcha Mungu, yuko vizuri, yuko active, manake tayari ile inakuwa ni kama network kwake, anatelemka na kupenyeza. Na ndio maana nataka nikuambie, kuwa ndani ya kanisa kwa muda mrefu, hiyo sio sababu. Sababu tu ni utakatifu. Na ndio maana kwa watu wa nyakati hizi, anapomwona mtu ameingia ndani ya kanisa, amemcha Mungu wiki mbili tatu, alafu anainuliwa katika baraka. Ni nini kilichopo? Ni kwa sababu Mungu, mtu anapokuwa anampa Yesu maisha yake, huwa amejitakasa. Kuna hali fulani ambayo tayari amejisafisha. Kwa hiyo muda huo anapoutumia vizuri, anapomwomba Mungu, Mungu huwa anapenyeza moja kwa moja na anafanya kazi spidi kubwa sana. Yule mtu anakuwa yuko karibu na Mungu automatically, kwa sababu kuna mahala ameshatengeneza, ametubia, kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo tujifunze sana ili kusudi Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Turuhusu kabisa kwamba lazima tuweze kutengeneza maisha yetu. Tunapomwendea Bwana tujue sisi, je, tunahitaji hiki kitu Mungu akifanye kwa wakati? Je, sisi maisha yetu yako sawa? Kwa Biblia inasema, anasema hivi, anasema na Mungu wenu na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Umeelewa? Dhambi zenu zimewaficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Unaona, hataki kusikia. Umeelewa vizuri? Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo. Unaona, Hapo ulipo umetoka kumsingizia mtu, alafu unataka Mungu aende akakufungulia milango mibaraka. Unaona, dhambi ya uongo, umeenda kumsingizia mtu, umeenda kumnena mmoja umbea, yaani midomo yako inanena maneno, inakaa kwenye vikao vya kunena uovu. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunazichukulia hizi dhambi ni ndogo ndogo, lakini ndo zinazuia, vinaweka vigingi katika maisha yetu. Anasema vidole vyenu vimetiwa unajisi. Vidole umeshika nini? Pesa za uasi, pesa za laana, pesa za nini? Za makafara, pesa za ambazo si za haki. Na wewe umeshiriki, umeshika, umeshiriki. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi na midomo yenu na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo. Unaona, midomo imenena uongo, ndimi zenu vimenong'ona uovu. Unaona, ndimi, mnaanza kukaa, mnaanza kunong'ona uongo, eh? Mnanong'ona uovu, huungua, huangua mayai ya fila. Anasema hakuna imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona uovu, hakuna anayedai haki kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata miiba ya madhara. Umenena vizuri. Kwa rafiki yangu, nataka nikwambie katika shida ulionayo, kwa nini umeomba muda mrefu? Kwa naomba ubadilishe mtazamo wako kuanzia leo, kwamba usichukulie zile dhambi ndogo ndogo. Unapomwendea Bwana, cha kwanza lazima uangalie, niko safi? Unayemwendea ni mtakatifu, haona nina dhambi, hahitaji kuona na mwovu, hahitaji, anafanya kazi kwa mtu aliye strong ndani ya moyo wake, amekaribisha nguvu ya Mungu ikae, kwa sababu Mungu hakai palipo na dhambi. Kwa unapomhitaji Mungu afanye katika maisha yako, katika biashara yako, katika njia zako, katika ndoa yako, katika sehemu yoyote, lazima uangalie mahala. Je, kuna mahala umechafuka? Jiulize, nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Kabla ya yote, kabla hujamwendea Bwana, ujianze kujihoji. Tafakari la kwanza. Kabla hujamwendea Bwana, uwe na tafakari hiyo. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, nikutakia neema unapofanya mabadiliko na Mungu ataenda kuonekana katika maombi yako. Unapomwendea Bwana, tafakari mahali gani? Tafakari mara gani umechafuka, tafakari. Kwa hiyo kinachozuiaga maombi yetu Mungu asifanye kazi kwa wakati maalum. Kwa nini nasema kwani tunaomba sana muda mrefu? Sikiliza, yeye nasema kwamba mnapoomba kwa imani husikia. Yeye anasema mkiomba kwa imani husikia. Yeye anasikia automatic papo kwa hapo anaposikia. Kwa hiyo ina maana automatic ndani yake kinacho sasa, umeomba kwa imani ndio, lakini ule uovu sasa akitazama aje ndani yako anaona kwamba siwezi kushuka, huyu hajakaa sawasawa, maana mimi Mungu sipatane na mtu mwovu, hapatane na mtu mwovu. Kwa hiyo fanya matengenezo ili Mungu afanye kazi na wewe, na kutakia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Asante sana.